Naam, huu habari gani? Na habari ya usiku, mtazamaji wa MSHIKEMSHIKE Viwanjani, na nikukaribishe ili uweze kupata habari za kimichezo zilizojiri kwa siku nzima ya leo katika meza yetu ya MSHIKEMSHIKE Viwanjani. Tukapo nami Captain Michael Maluwe nikuletea habari za kimichezo. Na tukianza moja kwa moja habari za kimichezo, tunaangalia timu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 20 Ngorongoro Heroes itacheza na timu ya taifa ya Mali Jumapili Mei 13, 2018 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Ngorongoro Heroes wapo kambini wakiendelea kujiandaa na mchezo huo na kikosi hakina majeruhi, huku vijana wakiwa na morali kubwa ya kufanya vizuri katika mchezo huo wa kwanza wa marudiano wa raundi ya pili ya kufuzu fainali ya vijana za Afrika. Hata hivyo, golikipa nambari 1 wa Ngorongoro Heroes Ramadhani Kabwili anaicheza Yanga ameondolewa kwenye mpango wa mechi hiyo kwa madai ya kushindwa kuripoti baada ya mchezo wa watani wa jadi Jumapili iliyopita. Hayo yamethibitishwa na kocha mkuu wa kikosi hicho Amini Nje.
Ya, kama nilivyosema kwamba nitaongeza goalkeeper mwingine kwa sababu kuna confusion kidogo na Kabwili, kwa hiyo nimeamua nimwache aendelee na commitment zake za Young African. Kwa hiyo kuna goalkeeper anatoka Zanzibar atakuja nadhani kati ya leo au kesho. Ni protocol, ni kama ulikumbuka kwamba niliwapa mapumziko ya siku 4. Sasa baada ya siku 4 nilikwenda mechi ya Simba na Yanga nikamwona amekaa kwenye bench, which is fantastic kwa hiyo kupata experience ile, lakini alitakiwa baada ya mechi tu ile ajiunge na wenzie kambini, kwa hiyo kutokea. Yaani tuliongea naye Kabwili, mimi nampenda kushinda mtu yoyote kwa sababu nimefanya naye kazi wakati niko na Mwalimu Mayanga, nimefanya naye kazi kwenye CECAFA, nampenda sana. Lakini nadhani hawakufuata protocol ya kumrudisha mchezaji kambini ili wamuombe tena. Naona na mimi sina pingamizi kwa sababu kwenye sehemu alikokuwa Kabwili Yanga ndio anamlipa mshahara, lakini hapa ni utaifa sasa. Naona sasa kwenye utaifa unaweka utaifa mbele kuliko hiyo mishahara unalipwa na klabu yako. Sasa mimi nadhani ninampa nafasi aendelee, labda ameona kutakuwa na opportunity kubwa Yanga, labda atakuwa first team coach keeper, labda ndio ameamua kufanya maamuzi hayo.
Kwa upande mwingine, Amini Nje ametoa tathmini ya kikosi chake katika mazoezi yanayoendelea kwa sasa.
Kwa hiyo kama ulijua ratiba ilikuwa tumewapa mapumziko ya siku 4 vijana, kwa hiyo wamerudi tena na sasa hivi wako tayari kwa ajili ya mpambano na Mali. Morali kwenye camp iko hali ya juu na vijana wameanza kufanya kazi. Leo tuko na session ya gym asubuhi na jana tuko na session ya gym asubuhi. Kwa hiyo mchana tunaenda uwanja wa Taifa kufanya session ya pili. Nimeangalia DVD za Mali na nimeangalia mechi waliocheza na Cameroon na kuna mechi nyingine walicheza Europe. Kwa hiyo kama ni for system yangu tukicheza nyumbani lazima tushambulie, kwa hiyo pattern itabadilika tena. Tutacheza pattern ya nyumbani tofauti, na kama nilivyosema vijana wako katika morale ya hali juu na kila mtu sasa hivi anagombania namba kucheza. Kwa hiyo kwangu mimi kama mwalimu inanifurahisha zaidi ukiona mazoezini kuna competitive, unaona competitiveness kwa ajili ya wachezaji, na nifanya mimi niwe na selection yangu katika mechi inayokuja ni muhimu. Sasa tunataka tuimalize mechi nyumbani.
Tukiachana na habari hizo za Ngorongoro Heroes, mabingwa wa soka Tanzania bara Yanga wanataraji kuondoka kesho usiku kwenda nchini Algeria kucheza mechi ya kwanza ya kundi D ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya wenyeji USM Alger. Yanga ambao ndio wawakilishi pekee wa Tanzania kwenye mashindano ya kimataifa Afrika watacheza na USM Alger Mei 6 mwaka huu kabla ya kuisubiri Rayon Sports ya Rwanda Mei 16 mwaka huu katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Viongozi wa Yanga wamekuwa wakieleza kwamba kwa sasa nguvu yao wanaelekeza kwenye michuano ya kimataifa na huenda ni kwa sababu tayari matumaini ya kutetea ubingwa wa VPL msimu huu umefifia kutokana na watani wao wa jadi Simba kuwaacha mbali, huku wakihitaji alama 5 tu kwenye mechi 4 zilizosalia. Tukiachana na habari hiyo ya Dar es Salaam Young African, tuangalie Azam FC. Timu ya Azam FC inataraji kuondoka kesho kuelekea mkoani Shinyanga tayari kwa mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara dhidi ya Stand United Mei 6 mwaka huu. Mwenzetu Timzo Kalugira ametuandalia taarifa ifuatayo.
Akizungumza jijini Dar es Salaam, msemaji wa klabu ya Azam FC Jaffar Idd Maganga maarufu kama jina la Mbunifu amesema wamejiandaa vizuri kushinda mchezo huo na kuelezea safari ya Yakubu Mohamedi.
Tuna matumaini kwamba kwa maandalizi tuliokuwa nayo tunakwenda kupambana kadri ya uwezo wetu ili tuweze kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri ugenini. Lakini kingine ni kwamba tulisema mchezaji Yakubu Muhammad yeye anatarajia kwenda kufanyiwa operation ya mguu au kwenda kufanyiwa check up ya mguu wake baada ya kutibiwa hapa na kushindikana.
Mchezaji huyu sasa safari yake imekamilika. Kesho anatarajia kuondoka kwenda Afrika Kusini kwenye hospitali ya St Vincent Pallotti kwa ajili ya kwenda kufanyiwa check up, na ikiwezekana basi aweze kutibiwa kama hali yake itakuwa sio nzuri sana, kutokana na jinsi gani kwamba bado ana feel pain katika mguu wake.
Katika hatua nyingine, Maganga amewatakia kila la heri wawakilishi pekee wa Tanzania Yanga Sports Club katika mashindano yao ya kimataifa.
Sisi kama Watanzania, let's just get unit, tujiunge pamoja, tuwaombee Yanga waweze kufanya vizuri katika michezo ya kimataifa, kwa maana kwanza wanawakilisha nchi, lakini kufanya vizuri kwa Yanga manake timu zaidi zitakuja hapa kuweza kuziona, na wenzetu wameshaingia kwenye raundi. Kwa hiyo kama wameingia kwenye raundi, wanacheza nyumbani na ugenini, sisi tutaona mechi nyingi. Let's just tuwe pamoja, tuwaombee wafanye vizuri na waende katika hatua kubwa zaidi. Tusipokuwa na umoja kwa yoyote yule ambaye amefanya vizuri, hatutoweza kuendelea. Lazima kuna kipindi tuweke tofauti zetu pembeni na tuhakikishe kwamba tunaungana kwa yule mwenzetu yoyote yule ambaye amepata nafasi ya kimataifa, tuwe naye pamoja.
Yanga wanataraji kushuka dimbani Mei 6 mwaka huu na Usma Alger ya Algeria katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kutoka Dar es Salaam, Sports Lady Teams Okarugira, Azam Sports.
Baada ya kupata ajali ya kupoteza viongozi wake wawili, timu ya Mwena FC iliyoshiriki ligi ya mabingwa wa mkoa inayoanza wikendi hii imeomba kuongezewa muda wa mchezo wao wa kwanza. Mwenzetu John Kasembe ametuandalia taarifa ifuatayo.
Timu ya Mwena FC ya wilaya ya Masasi mkoani Mtwara ni mabingwa wa mkoa ikiwa safarini kutoka Newala baada ya mchezo wa kirafiki ilipata ajali maeneo ya kijiji cha Chikukwe wilayani humo iliyosababisha kupoteza viongozi wao wawili. Wakizungumza na Azam Sports kwa nyakati tofauti mara baada ya mazishi hayo, baadhi ya viongozi wa timu ya Mwena FC na chama cha mpira wilayani Masasi wameeleza masikitiko yao kwa msiba uliowakuta.
Jumla kwamba tatizo lililotukuta ni kubwa, na kama unavyojua timu imepoteza baadhi ya watu wake muhimu katika timu, pia wachezaji ambao wako majeruhi. Kwanza nichukue fursa hii kuiomba TFF na waandaaji wa mashindano kuiongezea walau siku kidogo, kuibadilishia ratiba.
TFF nawaambia kwamba wao watuongezee muda kidogo kutokana na huu wakati mgumu.
Ndio.
Kwa hiyo wachezaji wangu kweli wamefadhaika, kwa hiyo wanatuongezea.
Kamanda wa polisi mkoani Mtwara amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo.
Ni wazi kwamba walipokuwa wamelisimama gari, ina maana wale abiria wachezaji waliteremka chini ili gari liweze kubadilishwa tairi. Kwa bahati mbaya sana, nyuma yake alikuwepo niliyemtaja kama Bwana Mudhahiri, dereva wa RAV4, naye ametokea huko huko Newala, naye alikuwa kwenye sherehe hizo. Aliwapitia hao ambao walikuwa huko chini wakingojea gari ikitengenezwa, ndipo wakapata hiyo ajali ambayo ilisababisha mauti wawili.
Nikiripoti michezo, mimi ni John Kasembe wa Azam Sports.
Wakati huo uongozi wa chama cha soka mkoa wa Mtwara Mtwarefa umepokea kwa masikitiko taarifa ya ajali hiyo na kueleza taratibu zilivyo juu ya timu hiyo ambayo ilitakiwa kuondoka kesho kuelekea mkoani Singida kushiriki ligi ya mabingwa wa mikoa.
Kuwa imeenda wilayani Newala jana kwenda kucheza mchezo wa kujipima nguvu, na ndio ulikuwa mchezo wa mwisho kabla ya kuondoka kuelekea Singida ambako ndo kituo chao sasa cha mashindano. Sasa wakati wanarudi kutoka Newala ilikuwa ni majira ya usiku saa 3, walipofika katika kijiji cha Chikukwe wilayani Masasi walipata pancha, gari yao ilikuwa ni haisi. Walipata pancha, ikabidi sasa waegeshe gari pembeni, wateremke wachezaji na baadhi ya viongozi ambao walikuwa wameambatana na timu kwa ajili ya matengenezo ya tairi ili waweze kuendelea na safari, na ilikuwa inaelekea Mwena ambako ndo maskani yao. Sasa wakati wanaendelea na ukarabati wa tairi ndiko ambako ilikuwa imetokea RAV4 ilikuwa inapita. Sasa nafikiri ilikuwa spidi sana, ikaweza kuwavaa pale ambapo walikuwa wanafanya yale matengenezo.
Usiondoke hapo ulipo, tutarejea hivi punde. Asante kwa kuendelea kubaki nasi katika Mshike Mshike Viwanjani. Naitwa Captain Mike Maluwe na tunaendelea na habari za kimichezo. Baada ya kutinga fainali ya ligi ya mabingwa Ulaya kwa mara ya tatu mfululizo, nahodha wa Real Madrid Sergio Ramos Ameongoza wenzake kushangilia na kujibu ukosoaji unaoendelea juu ya kiwango chao, akidai kwamba wao wanapenda zaidi kujibu midomo ya watu wakiwa uwanjani.
Ramos amesema Real Madrid inastahili kucheza fainali mjini Kiev, kwani vinasaba vyao vinawataka wapambane mwanzo mpaka mwisho. Hivyo wanapaswa kufurahia na watajaribu kushinda fainali. Real Madrid chini ya kocha Zinedine Zidane imeingia fainali kwa ushindi wa jumla wa mabao 4-3 kufuatia kutoka sare ya mabao 2-2 jana uwanjani Santiago Bernabeu. Wakati mechi ya kwanza Allianz Arena walishinda mabao 2-1. Kutokana na matokeo hayo, makocha wa timu zote mbili wamezungumza, lakini moja swali kwa Zidane ilikuwa wamepata ugumu kusonga mbele.
Tukiachana na habari hizo, wachezaji wa timu ya Welwalo Adigrat University Ethiopia na viongozi wa benchi la ufundi wamemvamia na kumpiga mwamuzi katika mechi ya ligi kuu iliyochezwa Jumapili iliyopita baada ya kuruhusu goli la utata. Ahmed Hali ametuandalia taarifa ifuatayo.
Timu ya jeshi ya Defense na Welwalo Adigrat University zilitoka sare ya bao 1-1, lakini mtafaruku mkubwa ulizuka kufuatia mwamuzi kuipa goli Defense akiamini mpira tayari ulivuka mstari wa goli wakati unadakwa na mlinda mlango. Wachezaji wa Welwalo Adigrat walimzonga mwamuzi na kuanza kumfukuza, na alipoanguka chini, mmoja wa makocha wa timu hiyo alimpiga ngumi ya uso, kitendo ambacho kimesababisha mkufunzi huyu afungiwe, huku shirikisho la soka la Ethiopia likisimamisha mechi zote za ligi kuu. Video iliyochapishwa na televisheni ya taifa ya Ethiopia ETV inaonyesha mwamuzi akijaribu kujilinda kwa kung'oa kibendera cha kona, lakini mambo yakazidi kuwa magumu kabla ya maofisa usalama kwenda kumwokoa. Hata hivyo, picha hizo za ETV zinaonyesha dhahiri kuwa mpira umevuka mstari wa goli. Kumekuwa na matukio mengi ya vurugu kwenye ligi kuu ya Ethiopia, na sasa maofisa wa shirikisho la soka nchi hiyo Alhamisi hii watakutana na viongozi wa timu zote 16 kujadili mustakabali wa mpira huo.
Ligi jiji la Arusha jana siku ya Mei Mosi lilipambwa na mabondia 8 kutoka mikoa mitatu waliopanda ulingoni kuchapana makonde na kushuhudia bondia kinara wa mkoa wa Shaban Bunda maarufu kama SMG akimtwanga kwa pointi Karage Ramadhani kutoka Dar es Salaam katika pambano lisilo la ubingwa uzito wa kilogramu 72. Mwenzetu Ramadhani Mvungi amekuwa shuhuda katika pambano hilo.
Ulikuwa ni usiku wa kutupiana ngumi nzito nzito, wakati mabondia kutoka Dar es Salaam, Tanga pamoja na wanaunda timu ya mkoa wa Arusha kuonesha uwezo ulingoni katika mapambano yasiyokuwa na ubingwa. Bondia Shaban Bunda maarufu kama SMG mara baada ya kumtwanga Karage Ramadhani katika pambano la raundi 8 akaelezea siri ya ushindi wake, huku Karage akiahidi kumtwanga SMG pindi watakapokutana tena.
Mashindano yalikuwa ni mazuri, nimejiandaa vizuri. Mpinzani wangu pia amejiandaa vizuri, ni mshindi kwa ujumla. Mapromota aendelee kujitokeza kwa wingi, aendelee kutawania mapambano kwa wingi.
Sijakata tamaa, ni moja ya mchezo, nimekubali kweli ni ushindi nimempa bwana SMG, lakini natumaini kesho na kesho kutwa tuandae pambano lingine, najua hata maliza hata raundi tatu.
Waandaji wa mapambano hayo wanasema lengo ni kukuza mchezo wa ndondi ili vijana wa Arusha wajiajiri kupitia mchezo huo.
Kwanza ni kukuza mchezo wa ngumi Arusha na Tanzania kwa ujumla. Leo tumeanza, tunapambana mkoa hadi mkoa. Baada hapo tunategemea tutoke nje ya nchi, ikiwezekana tualike siku nyingine Kenya, Uganda, Malawi na nchi nyingine.
Kikubwa watu wa media, tunaomba tupelekeni taarifa kwa wadau wengine. Vyama vya kiraia vya michezo vya ridhaa havina mafungu wala havina walezi. Inabidi tuwe washawishi, tuwe waombaji wakubwa, ili angalau tuweze kunusuru vijana ambao wameingia kwenye tasnia hii ya ngumi.
Katika mapambano mengine, Emmanuel Juma alimtwanga Mohamed Yasini kwa point katika pambano la uzito wa kilogramu 57. Robert Martin akatoa sare na Amos Andrea toka Tanga katika pambano la uzito wa kilo 69.
Salim Koman wa Arusha akamtwanga Chuza Mbomba toka Tanga katika pambano la uzito wa kilogramu 58. Ramadhan Mvungi, Azam Sports, Arusha.
Naam, asante Ramadhani Mvungi kwa taarifa hiyo ya mabondia. Katika kuibua vipaji na kukuza michezo mkoani Ruvuma, diwani ya viti maalum manispaa ya Songea Judith Mbogolo ametoa msaada wa vifaa vya michezo kwa timu ya Matalawe FC.
Mkoa wa Ruvuma ni mkoa wa watu wapenda michezo, lakini kwa sasa michezo mingi imesahaulika na kubakiwa na mchezo mmoja tu wa mpira wa mguu ambao kwa hivi sasa pia unaelekea kufifia. Hata hivyo, zipo timu ndogo ndogo ambazo kwa muda mrefu zimepewa kisogo, lakini hii leo timu ya Matalawe FC iliyopo kata ya Matalawe katika wilaya ya Songea imekumbukwa na diwani wa viti maalum Judith Mbogolo kwa kuwapatia vifaa vya michezo ikiwemo jezi, mpira na soksi, vyote vikiwa na thamani ya shilingi 300,000.
Tulikuwa na shida ya vifaa vya michezo kama jezi, viatu, mpira, soksi.
Mimi namshukuru diwani wetu wa viti maalum kwa kutusaidia hivi vifaa hivi vyote, na imani tutavitumia vizuri. Kuna timu yetu kama Majimaji, wachezaji wanatoka huko nje, mchezaji hata usipomlipa hela yeye anaweza kusema ngoja mimi niondoke, hii timu anafanya na anaianza, kwa sababu sisi wenyewe ndio watoto wapo wa Ruvuma. Hata na imani ungetuinua kwenye timu yetu ya Majimaji. Oya, unaanza unamuinua mmoja mmoja, twendeni mazoezi vijana wangu, twendeni hapo, unamleta hata Majimaji B.
Lengo hasa kubwa la kukabidhi vitu kama hivi, ndugu mtangazaji, kwanza ni kuendeleza michezo, kwa sababu ninaona mkoa wetu wa Ruvuma hususan wilaya yetu ya Songea mjini vipaji ni vingi sana, lakini mazingira ni magumu sana kwa watu ambao wanapenda michezo. Kwa hiyo kwa moyo mmoja nimeona nianze na kata yangu ya Matalawe kuhamasisha michezo.
Mimi namshukuru Mheshimiwa Diwani wa viti maalum kwa msaada ambao ameutoa kwa vijana hawa. Hii ni sapoti nzuri kwa vijana wetu wa Matalawe, kwa sababu hawa vijana walikosa vitendea kazi kama hivi jezi, mpira na soksi.
Nikiripoti kutoka katika viwanja hivi vya Matalawe hapa mjini Songea, mimi ni Mawazo Mwaijengo, Azam Sports, Ruvuma.
Naam, taarifa hiyo ya Mawazo Mwaijengo kutoka Ruvuma inahitimisha Mshike Mshike Viwanjani usiku huu. Ulikuwa nami Captain Michael Maluwe kwa niaba ya wale wote walioshiriki kwa pamoja kabisa kuandaa na kutuletea taarifa hizi za Mshike Mshike Viwanjani, tunasema asante na tunakutakia usiku mwema na uangalizi mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea.